Utakuwa wa mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyeikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kumshangilia Mungu. Watakusanya sayana kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Maisha katika dunia ni kama kupanda mavuno, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tunayemtumikia Mwokozi kazi yote ya dunia yafaa kuishi na kufa katika maneno tumekubaliwa.
Bwana Jina la Bwana libarikiwe. Tombeche mkango tulia kidogo, tuunganwe. Tunahitaji tusikilizane, sauti zishuke polepole. Ndiyo, tuishuke sauti polepole vile tulio nayo, na inawezekana kuna wale ambao na tukiona muda umeenda tunaweza tukakata, lakini acha nisome hii programu. Programu hii inaanza na maombi, kisha maombi tunajitambulisha kanisa kama kanisa gani, wimbo kwa watu wote, kwaya zitaimba nyimbo mbili. Ikiwa ziko kwaya mbili zitaimba nyimbo hizo hizo mbili, ikiwa ni kwaya moja ni huo wimbo hizo hizo nyimbo mbili. Baadaye tutasikia neno la Mungu, kisha neno la Mungu tutatoa sadaka kwa wimbo wa watu wote. Baadaye kisha sadaka tutasikia wimbo kutoka babu yake ya mtoto Pastor Willy. Kisha hizo program tutaendelea na shuhuda. Ushuhuda atakayepishwa wa kwanza atakuwa ni burgomestre wa komine ya Kalunja, ataongea. Kisha burgomestre atakuwa Ni chef wa quartier ya Kalinga Nord. Kisha chef de quartier atakuwa porte-parole wa société civile na mouvement citoyen. Kisha baadaye tutapisha délégué des partenaires de la Sosico RDC. Kisha atakuwa président wa FC Flambeau Raha. Mwisho itakuwa marafiki. Hapa atafuatia ni marafiki na kanisa litasema neno la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze na tumeshaomba, tunaanza na kujitambulisha. Labda watu wengi wanaweza wakauliza mtoto amezikwa hapa na hawa ambao wanafanya ibada ni kanisa gani? Amefanyiwa ibada na kanisa la Kipentekoste ambalo linaitwa Kadafe, Communauté des Assemblées de Dieu en Afrique. Na hivyo yeye atafanyiwa ibada na kanisa la Kadafe. Na kwa wakati huu tunaomba wimbo mmoja wa watu wote na tunaendelea na programu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda na wimbo katika kitabu cha nyimbo za wokovu namba 93. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi.